Tunaweza tukapambana na wanafunzi wetu kwa nini wanafeli, lakini kumbe swala ni dogo tu, ni lishe. Lishe duni ya watoto wetu kuanzia amezaliwa au kuanzia yuko tumboni. Je, tuliweza kuboresha lishe za watoto wetu? Maana tunaweza tukawa tunamchapa tu mwanafunzi aelewi darasani, kumbe huyo mtoto alikuwa ameshadumaa tangu akiwa mdogo. Na hatuwezi tukarekebisha swala la udumavu mtoto akishakuwa mkubwa. Tunaweza kurekebisha swala la udumavu taingia mtoto akiwa wapi? Tumboni mwa mama yake.
Tuna chakula cha kutosha sana, lakini tunakula bila utaratibu. Na ndio maana kwenye vigezo tunaonekana pia hata kuna udumavu kwa ajili ya watoto wetu. Unene sio afya. Alafu wembamba sana sio afya. Unaweza ukawa mwembamba kuliko inavyotakiwa na wewe una matatizo. Ukiwa mnene sana kuliko unavyotakiwa na wewe una matatizo. Kwa hiyo afisa lishe, jaribu kututengenezea ile chati, tugawie viongozi wote wawe nayo kwa lengo la kutusaidia. Msione kwamba tunafanya hapa, sio tunafanya hapa kwa lengo la kutekeleza. No, ni kipimo mojawapo cha uwezo wa watu. Tunapofanya kazi hapa, tunapokwenda kitaifa, tunapokwenda nje, nchi za wenzetu, unapotuweka kwenye kundi lile, uwezo wa kufikiri, uwezo wa kuamua, uwezo wa kutenda unategemea zaidi na lishe. Sasa hili zoezi la lishe halihusu watoto tu, linahusu hata sisi watu wazima, hasa sisi ambao tuko kwenye kipindi kile cha uumbaji. Kula chakula vizuri, na mtoto atakayekuja atakuwa vizuri, na akienda shuleni atakutana na mazingira mazuri, atasoma vizuri, tutakuwa na viongozi wazuri, wataalamu wazuri. Kwa hiyo tusile kwa lengo la kuondoa njaa, tule kwa lengo la kuboresha afya zetu.